Bana, leo kwenye kusikiliza album ya Beka Flavour tumepata nafasi ya kukutana na baby mama wa Beka Flavour kwenye red carpet. Mambo mzima
Poa. Alhamdulillah.
bana, imekuwa ni siku kubwa sana kwa Beka kwenye kusikiliza album yake ya Firstborn. Kwako siku hii kwako unaizungumziaje?
Kiukweli hata kwangu ni siku ya kipekee sana kutokana na sababu mimi Beka Flavour ni baba mtoto wangu, yaani sisi ni kama ndugu. Kwa hiyo chochote ambacho ni cha faida kwake kwangu pia ni cha faida. Hii album ilianza kuandaliwa tangu sisi tuko vizuri, yani muda mrefu, kwa hiyo naijua tangu inaanza na ananishirikisha mpaka sasa hivi, hata kama tuko pamoja, kila hatua anayofanya ananishirikisha.
Okay.
Kwa hiyo nafurahi kumwona amefanikisha, ni ndoto yake ni ya muda mrefu, imemuumiza kichwa, imemaliza muda wake mwingi, na alhamdulillah nashukuru kuona imefanikiwa na naiombea iendelee kufanikiwa zaidi.
Okay, sawa. Kuna nyimbo nyingi sana humo, lakini kwako nyimbo gani inaweza ikawa ni pendwa kuliko nyingine zote?
Soma.
Soma. Nimeona kwa unajisnap nayo bana, umeikalili yote.
Naipenda sana.
Wow. Sawa. Imekuja rahisi kuzikalili ngoma hizi. Beka huwa anakuletea uzisikilize au kuna namna mchango wako umekuwa upi kwenye Firstborn?
Yeah, ananiamini sana. Kwa hiyo huwa ananipa kabla hajazitoa nyimbo ananishirikisha, na hata hizi kabla hajazipanga alinishirikisha, nashukuru ananiamini. Kwa hiyo hivyo.
Okay, sawa.
Zote ni nzuri, lakini hiyo Soma ndo kwangu ni nzuri zaidi.
Tutishe kwanza mic jamani, yaani picha haipatikani yani. Yaani tupate picha. Tupate picha.
Kwa mujibu wa maneno ya Beka kwamba Firstborn imetokana na mtoto wa kwanza ambaye umezaa naye, tutegemea tumuone leo mwakilishi wa albamu hii, lakini vipi, mbona hujaja naye?
Tulipanga tuje naye mwanzo, lakini baadaye akaona ni usiku. Unajua yule ni mtoto bado ni mdogo, atachoka. Sidhani kama angeweza hizi purukushani za huku. Kwa hiyo kama wazazi tukaona sio vizuri. Ila na yeye kuna jinsi atashiriki.
Sawa, najua umeshiriki kwenye project za wasanii wengi sana. Hii ya Beka ya Firstborn unaionaje kwako? Yaani vaa ushabiki sasa, unaionaje ukilinganisha na competition ya muziki uliopo sasa hivi?
Bwana, hakuna asiyejua Beka ana sauti nzuri, ana melody nzuri. Ni vitu tu vidogo vidogo vilikuwa vinakosekana, support kama nini, wawekezaji nyuma, lakini all in all anajitahidi. Kwa hiyo kwangu mimi ni ya kipekee kama nilivyosema. Yaani wasanii wengine wote wanakuja nyuma. Mimi Beka atabaki kuwa sio nisemeje msanii, mimi nitabaki kuwa shabiki yake namba moja, ukiacha na uzazi wenza na nini, mimi ni shabiki yake sana. Kwa hiyo hivyo ni shabiki yake sana na nazipenda nyimbo zake kuliko za wasanii wengine wote.
Wow. Sawa. Sasa hivi tukisema utuchagulie nyimbo kwa ajili ya wasikilizaji ambao ni mashabiki wako pia, unawachagulia ngoma gani?
Kwanza wasikilize zote, alafu baada ya zote wasikilize hiyo Soma. Hiyo ni nyimbo nahisi kama ni ya tofauti. Nyimbo nyingi watu wanaimba mapenzi, sijui nini, mapenzi sana. Hii nyimbo ya tofauti. Nahisi ni nyimbo ambayo ndio imebeba album, kwa hiyo mimi kwangu wasikilize zaidi. Hiyo Soma ndo. Yeah.
Happy, mara chache sana tunaonaga mwanamke akiachana na mtu kuja kumsupport ex wake inakuwa ngumu sana. Wewe umetoka umekuja umemsupport Beka, ni mtu ambaye mmeishi, mmezaa na katokea kilichotokea. Unajutia nini kukifanya ama kilichotokea kwa Beka maybe leo ungekuwa naye?
Sijuti chochote kwa kweli. Kwa sababu tumeshaachana mara nyingi kabla ya kuamua sasa official tuachane serious. Kwa hiyo tulikaa tukaona haiwezekani. Kwa hiyo tukaona tu bora tuwe na amani, tulee mtoto, tuache ugomvi. Kwa hiyo hivyo tunalea mtoto na tunashirikishana vitu vyote. Hata mimi na vitu vyangu vya maendeleo namshirikisha kama baba mtoto wangu. Hatuna kitu kingine chochote na hatuna bifu, hatuna ugomvi. Ugomvi huu mambo ya kizamani. Mimi naamini watu wakiwa wanagombana bado wanapendana.
Okay, unajutia kufanya kazi na Harmonize ndio imepelekea hivi vyote?
Hapana, sijutii kwa sababu imenipiga sijui nikwambieje, imenipa hatua kubwa sana kwenye maisha yangu kufanya kazi na Harmonize. Pengine bila ile kazi leo nisingefika nilikofika. Kwa hiyo sijutii chochote kilichotokea kwenye maisha yangu.
Beka anaikumbuka ile moment we kutoka Dar kwenda Zanzibar kufanya kazi na Harmonize, kurudi na kipindi kile stori za Harmonize yuko single, anahisi maybe kidogo vimaneno vilitokea na ndio imepelekea hiyo yote.
Yeah, kama mwanaume alikuwa anahisi lakini ananiamini, anajua kabisa nisingeweza kufanya alichokuwa anakihisi. Kwa hiyo ni wivu tu wa kikawaida, tulipishana, nilichelewa kurudi nahisi ndo sababu iliyotokea kugombana. Lakini baadaye hapo tulijaribu kusolve.
Pia ilishindikana kwa sababu sio hiyo tu, zilikuwa nyingi.
Okay, watu wanarelate sababu kubwa sana ya wewe na Beka kuachana ni Harmonize. Unadhani ni kwa nini Harmonize anaingizwa kuachana kwako wewe na Beka?
Ni kwa sababu ya ile kazi nimeachana naye nikiwa nafanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo kibinadamu hata wewe ungefikiria ni sababu ni hiyo, lakini sababu sio hiyo. Tulikuwa na sababu nyingi nyingi. Hiyo ilikuwa tu kama nikwambieje, kuna ile tu sio sababu ya imekuwa kama kisingizio tu, lakini haikuwa sababu kubwa.
Starter hiyo. Okay. Na majibu yako huenda ndio maana yaliashiria kwamba kuna kitu kipo kati yenu baada ya wewe kuchelewa kurudi na akakuta maybe alikuta message inadaiwa za Harmonize akitia 1 2 3, ndio sababu ilopelekea wewe na Bwana Bakari.
Hapana, hakuna message yoyote aliyokuta. Na tena Harmonize alimplease, unajua, alimtumia bonge moja la barua kwamba hakuna chochote, mwanamke wako anajiheshimu na nini na nini, anafanya kazi. Lakini basi tulikuwa tuna sababu zetu kabla. Yaani kabla hata sijaondoka Harmonize tulikuwa tuko sawa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo haikuwa sababu.
Dini ulibadilisha.
Ndio.
Sasa hivi umerudi kwenye.
Nimerudi kwa kweli. Sikubadilisha kutoka moyoni.
Okay. Ulibadilisha kwa sababu ya ndoa.
Nilibadilisha ili posa ichukuliwe kwa sababu alinidanganya kwamba posa haiwezi kuchukuliwa bila kubadilisha dini. Kwa hiyo hivyo nikabadilisha mambo yasiwe mengi, lakini moyoni mwangu Mungu anajua sikubadilisha dini.
Okay, kwa hiyo baada ya kutolewa posa ulibadilisha dini then ukatolewa posa kama Muislamu.
Yaani sijui nielezeje, ilikuwa yani shekhe aliniambia tu sema maneno haya, unasema tu kwa mfano, alisema kwa mfano. Kwa mfano sema hichi na hichi na hichi, nimemaliza kusema akasema ndio umeshabadilisha dini. Kwa hiyo mimi sijaelewa nini kilitokea, niliambiwa tu umeshabadilishwa dini. Kwa hiyo sidhani kama mimi nilikuwa nakataa.
Ulikuwa unatumia jina gani baada ya kubadilishwa dini?
Baada ya kubadilisha Anisa.
Ha?
Anisa.
Hanisa.
Yes.
Ukatolewa mahali. Ndoa ikafungwa kimya kimya nadaiwa.
Posa tu. Hapana, ilikuwa posa.
Ndoa ilifungwa Moshi.
Hapana, ilikuwa posa tu.
Why unadhani watu wanaamini kwamba kuna ndoa ilifungwa wewe na Beka, lakini baada ya vitu kutokea ndio mkaachana? Na kwa sababu dini ya Kiislamu ni ruksa, ikitokea hivyo mmeshindwana, na taraka pia naambiwa hajakupa zote, hajatoa taraka tatu, which means anaweza kukurudia wakati wowote.
Hapana, hatukufunga ndoa. Ila Beka aliwahi kusema kama kuna interview alifanya akasema tumefunga ndoa.
Yeah. Ndio.
Lakini sio kweli, hatukufunga ndoa. Ni sijui kwa nini aliamua kusema vile, lakini hatukufunga ndoa na sidhani kama kulikuwa kuna haja ya kunipa talaka kwa sababu hakukuwa na ndoa. Ilikuwa ni posa tu.
Okay.
Yeah.
So hela yake imerudi au uko na?
Posa ikishapitaga ule muda bana, umewekewa mwaka mmoja, usipopeleka hairudiki.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa mwaka mmoja ushapita. Posa yenyewe ya kurudisha posa gani bwana?
Ilikuwa inafika MM ngapi?
Mara nyingi
Bwana ilikuwa 60,000.
60,000.
Happy, mara nyingi kuna kuwaga kuna ugumu wa wazazi wakiachana katika malezi ya mtoto. Natamani kujua kwa mtoto wenu anaelewa katika misingi ipi,
Yeah, sisi tunalea mtoto wetu vizuri kuliko hata tulikuwa pamoja. Kila weekend baba mtoto wangu anakuja kumchukua mwanae, anakaa naye, likizo anamchukua, anakaa naye na anakaa naye vizuri sana. Anatoa matumizi kama kawaida, yani sijui hata nisemeje.
na katika dini mtoto anaelewa katika dini gani,
Kiukweli mwanangu ni Muislamu. Kabla hatujazaliwa, kabla hatujazaa tulikuwa tunajua kabisa mtoto atafuata kwa baba, kwa hiyo huko sijataka kubishana.
na ndugu zako hawana shida nao?
Hapana, ndugu zetu bwana hawapendi kuingilia maamuzi yetu. Kwa hiyo sisi tutakachoamua kama wazazi ndio hicho hicho wamekubaliana nacho.
Okay, Happy, unawashauri nini wazazi ambao wamezaa lakini hawana maelewano mazuri na kufikia hatua mtoto anashindwa kupata huduma kutoka kwa baba?
Mimi sioni kama ni sawa. Mimi nawashauri wajiangalie na wakae kwa ajili ya mtoto wao, wakae wasapotiane. Sio vizuri mtoto akikua akiona baba na mama mnagombana, hampatani, inamletea, inamjengea, inamwathiri hata kiakili. Mimi nimelelewa kwenye mazingira ya mzazi mmoja, kwa hiyo naelewa. Nilikuwa natamani wazazi wangu hata siku moja tu tukae hivi tupige picha tu, lakini walikuwa hawapatani. Kwa hiyo kile kitu siwezi kukirudia, yale ni makosa ambayo siwezi kuyarudia. Mimi na baba mtoto wangu sometimes tunaweza tukaamua tu leo tutoke wote na mtoto, tunatoka na hatuna kitu kingine chochote, tunalea mtoto tu. Kwa hiyo sio kitu kizuri, washirikiane kwa sababu ya mtoto tu. Ni kitu kikubwa sana kwa mtoto, pengine kwao ni inaweza ikasababisha matatizo ya hapa na pale, lakini kwa mtoto ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nawashauri wayamalize, wasapotiane, walee mtoto vizuri, wapeane zamu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.